Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
E bana, mambo vipi mdau na mtazamaji wa TemuTV popote pale ulipo. I go by the name Stefano Tem all the way from Tanzania 255. You already know what it is, brothers and sisters. Na one of the biggest story ambazo zimeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii kwa wiki hii, naweza kusema hivyo, ni kuhusiana na birthday boy, mtoto wa Ali K, Alikiba for real. Yeah, au sio? E bana, siku ya jana ndo siku ambayo Kiba Junior alikuwa ameweza kuongeza mwaka mwingine katika maisha yake. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ambayo anaweza kusherekea siku yake ya kuzaliwa, na tumeweza kuona mambo mengi ambayo aliweza kuhappen. By the way, kama ulikuwa ufahamu ni kwamba baba yake mzazi Alikiba naye ana mtoto mwingine ambaye aliweza kumpata na bibi Amina kutoka Kenya, ambaye kiufupi ni kwamba alikuwa hajawahi kabisa kuweza kuonyesha picha yake ama sura yake anafananaje na kitu kama hizo. So ni kitu ambacho kiliweza kutrend sana kwa siku ya jana kupitia birthday boy Kiba Junior, ambapo baba yake aliweza kumuishi mtoto huyu heri ya siku ya kuzaliwa na kuposti picha ambayo waliweza kupiga pamoja na mdogo wake huyo ambaye ameweza kumpata na bibi Amina kutoka Kenya. By the way, hebu tazama picha hii hapa kwa sekunde kadhaa, alafu uniachie comment yako, unaonaje mtoto huyu hapa wa Alikiba pamoja na bibi Amina kutoka pale Kenya. Yes, kama ambavyo unaweza kujionea mwenyewe ni picha ambazo zina high quality, yani ni picha ambazo zina ubora wa hali ya juu, au sio? Tulishaweza kuona kipindi fulani cha nyuma watu wengi wakiwa wanaweza kumlalamikia mtu mzima Alikiba na kumwambia kwamba aweze kutafuta photographer kama walivyo wasanii wengine na kitu kama hizo, na tukaweza kumuonaga mtu mzima Alikiba akiwa anaweza kupigwa picha zake na mtu mzima Chuichui. So we never know kwamba kama vile mkono wa Chuichui uliweza kuhusika katika photoshoot hizi. By the way, ni picha ambazo ni kali sana na zimeweza kutrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakiwa wanaweza kumsifia Alikiba kwa namna moja ama nyingine kuweza kutoa kopi yake kabisa kwa bibi Amina, yani mtoto ambaye ameweza kumpata na bibi Amina amefanana sana na mtu mzima Alikiba kutokana na comment nyingi ambazo tumeweza kuziona. So tunaweza kusema tena congratulations to Ali K Alikiba, lakini pia happy birthday to Kiba Junior, Kibajr, more life more blessing kwako kutoka TemuTV, au sio? Lakini pia wewe unaweza kumuishi mtoto huyu hapa heri ya siku kuzaliwa kwa namna moja ama nyingine, na utakuwa umeweza kutisha zaidi. Lakini sio sisi tu ambao tunaweza kumuishi mtoto huyu heri ya siku ya kuzaliwa. Tunafahamu vizuri kwamba WCB ni chama kubwa sana, chama ambalo huenda kwa namna moja ama nyingine linaweza kuonekana kwamba haliko vizuri na Team Kiba kwa namna moja ama nyingine kutokana na stori nyingi ambazo zipo mitaani, au sio? Lakini kwa siku hili ya jana ya siku ya kuzaliwa kwa mtoto wa Alikiba, kiukweli wameweza kufanya kitu kikubwa sana kwa mtoto huyu kwa namna moja ama nyingine. Wasafi TV ni miongoni mwa medias ambazo zinamilikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz kama CEO, na kwa siku ya jana natumaini kwamba waliweza kuwakilisha timu nzima ya Wasafi TV kiujumla baada ya kuweza kuposti posti hii ambayo iliweza kupatikana katika ukurasa wao wa Instagram na kuweza kumposti mtoto wa Alikiba, Kiba Junior, na kusema kwamba siku ya leo ni siku ya kuzaliwa kwa mtoto wa star wa Bongo Flava Alikiba ambaye anafahamika kwa jina la Kiba Junior, yani Kibajr, na kuweza kusema kwamba tunakutakia maisha marefu, yani more success na more life, maisha yenye baraka tele, lakini pia na mafanikio ya kutosha kwa namna moja ama nyingine, naweza kusema hivyo. By the way, ni kitu kizuri sana. Nimeweza kusoma comments nyingi pale chini, wengi wakiweza kumsifia mtu mzima Diamond kwa kuwa kupitia media zake hajataka kuweka utimu wowote kabisa. By the way, ni kitu kizuri pia, natumaini na wewe utakuwa na mawazo yako na comment yako. Just drop your comment hapo chini down below kwenye comment section, utakuwa umeweza kutisha zaidi. I go by the name Stefano Tem all the way from Tanzania 255. You already know what it is, brothers and sisters. Na binafsi sina la ziada, na wapendeni kinoma noma. Asanteni kwa love na support ambayo mnanipa since day uno, na mimi naondoka, yani I'm out here. Bye bye. Ciao.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.